Before Daudi ajawa mfalme, Mungu aliongea na Samueli juu ya Daudi. Akasema, nimejipatia mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya sawasawa na yote yaliyomo katika nia yangu na katika moyo wangu. Alikuwa anamnena Daudi. Kwa hiyo Mungu anamuona Daudi kama mfalme, lakini mfalme ambao hajawa anointed. Kwa hiyo sasa ili aweze kukaa kwenye ile nafasi, ikabidi Samueli atumwe kwenye nyumba ya Yese ili akampake sasa mafuta kumtawaza kuwa mfalme. Bwana anasema, Bwana uzikomboa nafsi za watumishi wake. Kwa hiyo wakati roho ya huyu mtu iko vizuri, nafsi yake ina jambo lingine la kufanyiwa. Na roho imeshaokoka, lakini ili huyu mtu aingie kazini na amtumikie Mungu na viwango vya Mungu vionekane, sio tu kuokoka, lazima afanyiwe jambo la pili. Nafsi yake ikombolewe, sio roho yake. Roho yake imeshazaliwa mara ya pili. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Roho yake tayari imeshaokoka, lakini nafsi yake. Na kwa nini nafsi yake na isiwe roho yake? Ili roho ifanye kazi vizuri, lazima ifanye kazi na nafsi iliyo huru, kwa sababu kuna wawili wanaofanya mtu wa ndani. Mtu wa ndani ni roho na nafsi kwa wakati mmoja. Kuna kitu Biblia inaita utu wa ndani na kuna kitu Biblia inaita utu wa nje. Waraka wa Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 anasema, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo kuna utu wa aina ngapi? Wa aina mbili. Utu wa nje mwili wako, utu wa ndani nafsi na roho kwa pamoja. Sasa ngoja nikwambie, kama roho na nafsi ndio wanaopatana kufanya kazi kwa pamoja, mmoja akiwa na shida, huyu mwingine na yeye ana shida tayari. Hao wawili huwa wanaondoka kwa pamoja. Hao wawili wakishaondoka, ambaye anaitwa mtu wa ndani, na mtu wa ndani amefanana sana na mtu wa nje sana. Ndio maana mbinguni tutatambuana. Sura yako ya nje ndio sura yako ya ndani. Ndio maana Elia alipotokea walijua huyu ni Elia na huyu ni Musa, hawajapoteza sura. Lazaro na tajiri walipotazamana alijua kabisa yule ni Lazaro na yule ni Ibrahim. Hatupotezi sura.